Hapa waandishi mmeona sura nyingi ni ngeni, sio wengi ambao wana fame. That's why Kemon Sport Agency tumekuja kivingine. Nipo kwenye industry ya boxing tangu 2020. Pambano langu la kwanza kushiriki kwenye management nzima ilikuwa ni Tishibangu Kaembe na Mwakinyo. Nimeshirikiana na mapromota wengi kuandalia event iwe bora. Mimi kiprofessional nilikuwa event coordinator. So event kubwa zote ambazo mnaziona behind ni mimi. Mwakinyo Pro ya Amoma, Alaala nadhani ilikuwa ni Swahili Flix na event zingine tofauti, Grow Boxing. Watu wengi wamekuwa wao wanaandaa tu, kama mnavyojua zamani watu walikuwa wanaandaa ngumi lakini zile uswahilini yani haziko organized. So event ya kwanza ambayo ilikuwa organized nakumbuka ilikuwa ni ya Mlimani City, ndio mapinduzi yalifanyika boxing, yani boxing kutoka kwenye fujo fujo kuja ushuani. So na mimi naweza nikasema I'm proud, I'm one of them kwa sababu nilikuwa kwenye management. Pia na mshukuru kwa sababu mtu ambaye alikuwa ananifahamu mimi kazi yangu ilikuwa ni Meja Semunyu. So alinifuata nikawa nafanya naye kazi na mapromota wengine wakaona ninachokifanya. So kuanzia pale mtu ana event kubwa yote international ilikuwa lazima niwepo pale kama coordinator wa hiyo event na management nzima ya event. Mapungufu ambayo nilikuwa nimeyaona, yani kitu kilichonisukuma nikasema kwa nini nisiwe promoter? Mapromota wengi wanaandaa fight wanarudia mabondia wale wale. Yani watu ambao wana fame ndio kila siku wanacheza, yani watu hawapumziki. Lakini kuna watoto wanapigana. Yani kuna watu wana talent za ukweli. Nikaona hawa watu watapata nafasi wapi? Yani ni nani anawasimamia? Kwa sababu kila mtu anafikiria nimchukue mtu fulani, ana watu wengi. Kila mtu anafikiria great collection. So sisi tunaamini katika vipaji, ndio maana tulikuwa tuna shule, kampuni dada yetu tuna shule ya vipaji. Tukaona kama tulikuwa tumeamua shule iwepo kabisa kwa ajili ya kusupport watoto wenye vipaji waendelezwe. Kwa hiyo tunaweza tukasaidia hata hao ambao ni wakubwa tumeshawakuta tukawasaidia. Kama unavyoona wengi, kila mtu anasema mimi naonekana kama mgeni, hata wakipewa fight hawapewi nafasi hata ya kuhudhuria kwenye press. Wanapewa labda zile za mwanzo mwanzo. Kitu mtu ambaye ana kipaji yoyote lazima asikie unyonge. So Kemon Sport Agency, yani tunakuja kuwaletea mapinduzi. Tutampa mtu fight ambaye ana uwezo kweli, ana kipaji, na niwaahidi tu mtaona ngumi ambazo ni kuanzia boti ya kwanza, hakuna fight itakayokuwa imelala. Watoto ni wengi sana mtaani wana vipaji. Kwa hiyo tutaendelea kutoa support kwa watu ambao wana vipaji na watu wanafanya boxing ya ukweli. Hatutaangalia fame, yani hamna kufuata mkumbo, sijui nani ana watu wengi, no. Mabondia ni wengi na wanahitaji nafasi za kucheza. Kwa tusipo hapa sisi nafasi mapromota wa hapa, huko nje pia ndio maana unakuta hawana nguvu. Kwa mfano kama hapa Bongo bondia namba 1 kwa sasa hivi nafikiri ni Tony Rashid ambaye ana nyota 3.5, lakini ukiangalia Kongo, ukiangalia nchi nyingine, yani unakuta mabondia hata 7 8 na nyota 5. Kwa nini? Kwa sababu mapromota wao wanasaidia wengi, lakini mapromota yani wengi wanasapoti watu wale wale. Kwa unakuta wanaopanda ni watu wale wale tu, watu wengine wanapanda wapi? Wanapata mechi wapi? So kutokana na hicho kitu mimi kilinisukuma nikaona niweze kuwa promoter, niwape nafasi watu ambao wanahitaji msaada, watu ambao wanahitaji fight, watu ambao ni wanyonge wenzangu kama mimi. So mtaona mambo mazuri mengi tu yanakuja, na tutazidi kuwapa nafasi vijana wengi tu ambao wana talent ya boxing na ambao kweli yani wakifika ulingoni mnaona mchezo, sio wakiingia tu ni bla bla. So tutegemee mambo mengi, na nimeingia kwa miguu miwili. Mapromota wenzangu wanipokee na niwaambie tu sitishiki. Maana naona nilipotangaza fight kuna wengine washaanza na wenyewe kutangaza fight mwezi mmoja na mimi. Mimi sirudi nyuma. Napambana mpaka dakika ya mwisho. Yaani kazi iendelee kama mama alivyosema. Kwa hiyo asanteni sana na naomba mnisupport kwa sababu mimi ni yani I wish yani nielezee kitu ambacho ninacho, lakini tunapozidi kufanya kazi mtaona vijana watazidi kuwa wengi, wataibuka wengi, na nitahakikisha yani vijana wengi ambao hawana fame na wenyewe wana rekodi nzuri na wanapata mapambano. Asanteni sana, karibuni ambaye ana maswali.